Ulichokisema bwana kimetimia.
Kimetimia nilichosema magoli matatu na pointi tatu muhimu.
Mmeshinda magoli matatu.
Tunaondoka nyumbani, tunakwenda kula biriani kutosha, maisha yanaendelea kama kawaida.
Bwana, uliona nini kabla ya mchezo?
Yeah. Kabla mchezo niliona, kwa sababu nimeangalia timu yangu jinsi ilivyo, uwezo wake na uwezo na Mungu tofauti. Maana nakwambia tunao uwezo kushinda goli mbili na kuendelea mbele. Na kweli tumeshinda goli tatu na pointi tatu. Tunashukuru, tuko sehemu nzuri, tuko sehemu salama, maisha yanaendelea kama kawaida.
Hatujamuona bwana kocha Mgunda, au ndio sababu hiyo mmeamua kuwapuluza?
Hatujajua kama kocha Mgunda tayari amekabidhiwa mikoba au bado hajakabidhiwa. Inawezekana amesainiwa lakini mikoba hajakabidhiwa, labda akapangiwa mechi ambayo ya kwanza, hatujajua. Lakini sisi hatuangalie kama kuna Mgunda kama kuna nani. Sisi tunachoangalia Simba kama Simba tunahitaji pointi tatu na magoli ya kutosha, na kweli tunashukuru Mungu tulipata pointi tatu na magoli matatu, tunarudi nyumbani kuangalia familia.
Hii imewapa nguvu kiasi gani matokeo kama haya?
Mimi imenipa nguvu kwa sababu ushindi sio kubahatisha. Mechi iliyopita tumeshinda goli moja. Mechi ya leo tumeshinda goli tatu. Mechi inakuja ya JKT Tanzania tuna uwezo kushinda hata goli tano na kuendelea kwa sababu timu iko vizuri. Ila kwangu mimi binafsi nina maoni kidogo kwa viongozi na benchi la ufundi. Wachezaji wetu waambiwe wanapata goli au wanapata magoli, miili yao sisizi. Wanapata magoli waendelee kupata magoli kwa sababu ina sisi.
Kumbe inakuwa ina sizi eh? Wanachoka.
Mpinzani akishalegea mpelekee moto, usimwonee huruma. Yaani wasio na huruma kwa sababu tushapoteza mengi huko nyuma. Kwa hiyo mpinzani nimekuambia tushapoteza mengi huko nyuma.
Na machungu huko nyuma.
Mpinzani akilegea peleka moto. Sawa.
Kwa hiyo wenyewe wakifunga wanakuwa wanapoa.
Wanapo wasipige pasi kama vile wanabembeleza sijui mwali sijui anajua kutoka mkoleni. Wapige pasi, yaani mpira ule, kwa sababu tuna mechi za kimataifa. Mechi zinakuja za kimataifa. Ni mechi ambazo mpinzani anapokuja hapa lazima defense kama anavyo defense huyu. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze namna gani ya kufungua mpinzani akija hapo kucheza mechi za kimataifa. Ndio naanzia hapa sasa. Hata ukionekana mpinzani na defense alafu wewe unapiga pasi kama vile unakunywa uji, ile sio nzuri.
Kuja kuwaponza.
Inatakiwa yaani unaupoza mpira. Kama mpinzani na defense, tafuta namna ya kumpelekea moto ili upate magoli ya kutosha. Yeah.
Wewe ndio umeliona hilo kubwa. Jingine
Nyingine hamna zaidi ya hilo.
moja tu.
Lingine labda tuangalie kwenye upande wa marefa. Marefa tukiwa na sasi nao tuna uwezo wa kuwakataa kabla ya mechi.
Pia usichezeshe michezo.
Viongozi ni viongozi naambia mengineyo. Tuna mashaka na refa. Tunakataa huyu refa hatumtaki. Kama kifusi kumchezesha hatuingize timu uwanjani kwa sababu tumeona Kayoko. Kayoko leo hii mimi nafika hatua mpaka namwambia mke wangu na wanangu kwamba Kayoko akipita hapa msimpe hata maji ya kunywa, hata kama maji ya kunywa. Mwacheni apite.
Shukrani. Shukrani.
Pamoja.
Mr. Makamba Agent and Supplier ni wauzaji na wasambazaji wa bati aina zote. Utapata bati za mgongo mpana, mgongo mdogo, Vesa, Royal Roma na bati za kawaida, zikiwa kwenye mwonekano wa rangi mbalimbali kama vile nyekundu, kijani, damu ya mzee na nyinginezo. Na bati zote zimethibitishwa na TBS. Ukinunua na Mr. Makamba Agency, mzigo wako utafikishwa mpaka saiti. Mr. Makamba Agents and Supply ni mfalme wa wasambazaji.